Leo tunasoma hadithi katika diwani ya Mapambazuko ya Machweo yenye anwani Fadhila za Punda. Hii ni hadithi iliyoandikwa naye Rachel Wangari. Tuanze kusoma. Aligutuka kutoka kwenye usingizi wa mang'amu mang'amu, roho mkononi, pumzi zikimwenda mbio. Hakujua kilichomwamsha, hivyo alitega sikio ndi isije ikawa mwenye nyumba kaja na yeye mpangaji akachelewa kumfungulia mlango, itakuwa balaa bin belua. Ndio maana amelala pale juu ya koti ili akiingia tu, hata kabla ya kubisha mlango, awe tayari kuufungua. Hilo litampa usalama japo wa muda tu. Baada ya kusikiliza kwa makini na kuchungulia nje, hakumuona aliyemtarajia. Asaha akaamua asifike leo. Lakini hilo halikumpunguzia wasiwasi mwenzetu, maanake kesho pia ni siku. Atakuja tu. Labda ghamidha itakuwa imezidi, imefura kama hamri lililotiwa hamira. Matokeo yake aliyajua, si bughudha hizo, nyanyaso moto mmoja. Naye yuko pale tu, subira kifuani, dua midomoni. Walisema mvumilivu hula mbivu, ila yeye hakujua stahamala yake ingempeleka wapi. Saa ukutani ilimwambia saa 8 za usiku, wakati waja wamelala misono tu. Naye yu pale akisubiri mtu. Mtu ambaye alipiga simu mchana akakosa kuipokea kwa sababu alikuwa akikoga. Alipoiona hiyo missed call akajua basi. Tangu hapo siku yake ikaning'iniwa na hali ya wasiwasi. Usiku ndio huu na Mwokozi hakuingia. Hakujua adhabu ya kutopokea simu ingekuwa gani. Mara ya mwisho ilikuwa teke lililompata tumboni sawasawa, asiwezi kujinyoosha kwa siku mbili kwa maumivu makali. Aliamka kuelekea kitandani kuhitimisha usiku wake kwa sababu ni wazi mgeni haji tena. Akawa anapita kioo kwenye veranda, chenyewe kimepasuka, kumbukumbu ya pigo jingine, kisingizio kuwa chakula hakikukolea chumvi. Hakujua sura iliyomtazama kiooni, si yeye huyo. Kovu shavuni, donda linaloelekea kupona kipajini. Alikumbuka sura aliyozoea kuiona. Lile kovu shavuni halikuwepo, badala yake ngozi nyororo, kila mara ikijishobwekea na vidu kudhihiri kila alipocheka. Na ilikuwa ada yake tabasamu na vicheko havimuishi midomoni. Sasa kucheka kwake kulikuwa nadra kama kupatwa kwa mwezi. Swali likajitunga fikirani mwake, na kama mwangwi likawa linajirudia tena na tena. Mbona ikawa hivi? Mbona Luka akageuka kuwa mzigo wa moto, habebeki, habebeki kamwe? Yakaja maswali lukuki ambayo hayakuandamana na majibu. Fikira zimechoka, mwenyewe hajiwezi, nusura yake usingizi uliomsomba ukampa utulivu japo kwa muda tu. Taswira yake mara ya kwanza jicho lake kumfuma imekitwa akilini mwake, haifutiki asilani. Ilikuwa kanisani. Nywele zilikuwa matimutimu, uso umechora mistari meupe, ithibati ya uchafu ulioganda. Ishara ya hakika kuwa yeye na maji walikuwa mahasimu. Shati refu limemfika magotini, upande mmoja halikuchomekwa kiunoni. Shati lenyewe limekuwa mararo, limeganda mwilini kama kigaga. Suruali fupi ambayo uzi umetokeza kiunoni, bila huo uzi ingejidondokea. Lilia hakujua alitoka wapi mvulana yule hadi kujichopeka ndani katika darasa la mabaleghe kanisani. Hata mwalimu alisita alipoingia. Hamkuwa na nafasi nyingine ya kuketi, ila alipokuwa ameketi binti mhubiri, senior pastor Lee Imani. Lilia hakuwa na budi kumsongea.
Amri ya kumpenda jirani yako ndiyo ilikuwa funzo la Jumapili ile. Labda katumwa mvuli huyu na Mwenyezi Mungu kumjaribu. Somo liliendelea hadi tamati, lakini kabla mwalimu hajaondoka akampa mgeni fursa ya kujitambulisha. Alipofungua kinywa kunena hivi, moyo wa Lilia ukawa si wake tena. Sauti malihi, usiuone wembamba wa reli ukashangaa gari moshi kupita pale. Sauti haikulandana na mwenyewe. Alipoomba nafasi ya kuimba angalau ubeti mmoja wa wimbo, mwalimu aliridhia japo muda ulikuwa umeyoyoma sana. Watoto waliokuwa na hamu kutoka nje wakawa watulivu kana kwamba viti vimekuwa sumaku. Ilisadifu kuwa mhubiri mkuu alikuwa akipita kuwafahamisha muda wa masomo umekwisha, ibada kuu ingeanza baada ya dakika chache. Naye kuufungua mlango hivi akawa kama ameganda pale mlangoni, mguu mmoja ndani. Si utamu wa maneno huo. Yalikuwa yale yanayodaiwa kumtoa nyoka pangoni, yamekolezwa ladha na sauti, asali kando. Alipomaliza kuimba, makofi yalihanikiza hata mhubiri mkuu hakujizuia. Alasiri ile, baada ya ibada mbili, mhubiri akawa hoi kwa mavune. Akatamani kufika nyumbani apumzike. Kazi ya kuwalisha kondoo wa Mungu si kazi rahisi. Wamefika nusu safari, bintiye katulia kama maji mtungini. Akimtazama kipembe, anamkumbusha marehemu mkewe. Miaka 3 sasa na dhiki ya kuondokewa haijamwisha. Alihisi ukiwa, akatamani mwenzie. Sasa kazi kukilea kitoto chao, kibinti hiki kilichomlanda mamake kama shilingi kwa ya pili. Nyumba ilijaa kicheko alipokuwa hai mamake Lilia. Kama si binti ambaye ulimi wake hautulii, kihoro kingemvamia labda hata kumvuta kuelekea kaburini. Lakini Lilia malaika wake hampi utulivu wa kuwaza sana kuhusu upweke wake. Ilimshangaza sasa kuwa kanyamaza vile, kumbe kwa muda tu. Baba, ulimwona yule mvulana? Maskini, mavazi hana, lakini sauti yake sijawahi kusikia nyingine kama hiyo. Hata wale waimbaji mashuhuri unaowaalika hawampiku hata chembe. Anaitwa Luka. Lilia siku zote husema kama mtu mzima. Jicho lake halikosi kuchunguza na ulimi wake kutangaza matokeo ya uchunguzi huo. Baba mtu aliahidi kumwalika ofisini baada ya ibada ya Jumapili ambayo ingefuata. Hii ni baada ya kusumbuliwa na bintiye. Kila akilala akiamka ni Luka tu. Mara tutamsaidia vipi? Mara tumualike humu nyumbani. Baba alijua mwanawe alihitaji mwenzake wa kucheza naye na humshajiisha kualika wasichana wenzake. Lakini Lilia na tabia zake za kiutu uzima hana marafiki wa rika lake hadi sasa. Mhubiri alijuta kwa nini yeye na mkewe walichelewa kupata mtoto mwingine, kwa sababu sasa Lilia angekuwa na mnuna. Lakini hawakujua kuwa ajali ya barabara ingeyafuta maisha ya mama mtu. Shinikizo zilikuwepo aoe, lakini yeye hakuwa na azma ya kufunga pingu za maisha tena. Si wahubiri wenza, si wazee wa kanisa, si washiriki, wote walimtaka kuoa tena kwa sababu kanisa lilihitaji mama kanisa. Hawajui hawa, mhubiri aliwaza, nitapata wapi mwandani kama mke wangu marehemu? Hatoshi yeyote yule kujaza pengo aliloliacha mke wangu mpenzi. Ili kumridhisha bintiye, na kwa hakika ulikuwa wajibu wake, mhubiri alimuita Luka. Nguo zile zile, usafi bado umempiga chenga. Midomo imemkauka, ishara ya njaa. Kwanza akampa tunda ale. Namna dhiki ilifuatwa na nyingine bila hata nafasi ya kupumua. Bugdha za askari zimezidi. Siku moja akaamua waondoke. Wakatembea. Mara walipewa lifti hadi wakafika mjini humo.
Hajui namna mamake alivyoamua hapo ndipo pa kutua. Lakini dhiki ziliwaandama. Vibarua alivyopata mama kwa tukizi havikutosha kulipia kibanda walichokikodisha au chakula. Sahau mahitaji mengine. Mhubiri akampa mama nafasi ya kazi kunadhifisha mazingira ya kanisa. Mama mtu akashukuru ghaya ya kushukuru. Luka akajiunga na shule ya msingi iliyokuwa karibu. Naye wembe masomoni, akili zake sumaku, hunasa yote wafunzayo walimu. Urafiki wake na Lilia ukakita mizizi. Mara si chache alizolala kwao Lilia. Masomo ya msingi yalipokwisha, Luka akajiunga na shule ya upili ya kutwa hapo karibu. Mahisani wake mchungaji wetu. Babake rafiki yake wa kufa kuzikana. Lakini washaingia ujana na huo urafiki ukawa unamtia kiwewe mchungaji. Ni kama urafiki wa paka na panya, siku moja panya huenda akawa kitoweo kuridhisha matilaba yake paka. Si hali ya kumpa utovu mchungaji, hasa ikitiliwa maanani kuwa panya mwenyewe ni bintiye wa pekee anayemlinda kama mboni ya jicho lake. Afanye nini baba mtu? Alimtuma kwa mhubiri mwenza upande wa pili wa nchi. Ana shule ya upili, Luka atagharamia masomo kwa kazi ndogondogo wakati wa mwisho wa juma na likizo. Hili lilinuiwa kutangua urafiki kabla haujavuka daraja ukawa mapenzi. Badala yake liliuchochea kama moto kuuvuvia. Barua na jumbe za simu. Simu zikapigwa mara moja moja, ni nusu ya kuonana eti. Hapo ndipo mapenzi yalidhihiri, mche ulishapandwa utotoni. Lilia akawa hashiki madhulumu, amesalitika. Kaloa, katota ili penzi la jogoo la mji. Hajiwezi, yuradhi kumvunja mtu mmoja aliyempenda tangu utotoni, babake, ili mradi awe na Luka. Waliingia chuoni kusoma. Chuo kimoja, bahati gani hii? Baba mtu ambaye alikuwa akiugua alisononeshwa na uhusiano ule. Akajaribu kumrai bintiye lakini wapi. Mapenzi ni nta masikioni, binti hasikii la muadhini wala la mteka maji msikitini. Baba, wewe kila mara uhubiri Mungu ni upendo. Mbona basi kumbagua Luka, ukaona hanifai? Mwalike mkae naye, uone imani yake. Mhubiri shupavu kama mwana ambaye ungetamani. Kisha usitunyime baraka zako baba. Zamu ya Lilia kurai na alijua namna ya kumgusa babake. Luka akarudi. Akapewa majukumu kanisani. Na ule ulimi wake uliodondoka asali, waumini wakampenda. Lakini nadhari ya mhubiri ilimuonya. Pana jambo hapa. Akamuita Luka. Nataka uniambie ukweli, nia yako gani juu ya mwanangu? Pasi, akasema Luka kwa kile kilugha ambacho ulimi wake ulipenda kukisarifu. Nia yangu nyeupe kama pamba. Mimi si miongoni mwa wale wanaume wenye nia ya kuharibu watoto wa watu. Kusudi langu halali. Nipe ruhusa nimuoe Lilia. Nilinuia kuja kuomba lakini fursa umenipa. Nashukuru. Maneno yale yalilengwa kumpa mhubiri utulivu lakini hayakufanikiwa. Hakumwamini kijana huyu japo hakuwa na ushahidi. Hisia tu iliyotunga ndani ya moyo wake. Ila hakuweza kumvunja moyo binti yake kipenzi. Baraka wakazipata, wakafunga pingu za maisha, pingu zilizokuja kumlemea Lilia. Mustakabali wa binadamu ni usiku wa giza. Luka alifanya kazi kanisani na matunda ya kazi yake yalidhihiri. Watu walitoka hata nchi za mbali kuja kuombewa naye wapate miujiza. Kanisa lilifurika, likapanuliwa, hata mahema yakaongezwa. Mhubiri mkuu ni babake Lilia, lakini ukongo umemwathiri, hajiwezi. Lilia ni meneja wa benki moja mjini.
Ndoa yaenda sawa. Baba mtu karibu asahau maonyo ya nadhari yake. Kifo kilipomwiba babake Lilia, Luka akachukua hatamu za uongozi wa kanisa. Akamshinikiza mkewe kuacha kazi, akidai alimhitaji kudhibiti fedha za kanisa. Lakini alikuwepo mhasibu wa kanisa aliyefanya kazi nzuri. Bila kujua, Lilia akaishia kutawishwa. Kazi yake kukaa nyumbani kupokea utiriri wa wageni na mara moja moja kuandamana na mumewe alipohitaji kuandamana na mkewe. Kama ua aonekane lakini asinene. Umaarufu wa mumewe huongezeka kila uchao, ashaanza kutajwa kama mtu mwenye ushawishi mkubwa. Hata milango ya ikulu ilimfungukia. Siku moja akamwambia mkewe ashachoshwa na kuhubiri, anataka kuwa mwanasiasa. Lilia alipigwa na butwaa. Hakuwahi hata kuota akiwa mkewe mwanasiasa. Kwake siasa ni mchezo mchafu. Sasa mumewe anataka kujisiriba uchafu ule na yeye atakuwa kama mchezea tope. Litamrukia tu. Akajaribu kumbembeleza mumewe lakini wapi. Luka akishatunga nia habadili. Lilia alitanabahi kanisa limeuzwa. Hakujua ilikuwa biashara ile kazi aliyoanzisha babake. Hakuteta, alinyamaza ili kudumisha amani katika ndoa yake. Ufa wa kwanza ulidhihiri wakati wa kampeni. Mikutano ya kila siku ilimchosha sana Lilia ambaye alikuwa mjamzito wa miezi 4. Mumewe akitaka awe ubavuni mwake, taswira ya kiongozi anayethamini ndoa na familia ikitwe kwenye taamuli za raia wamchague kuwa gavana. Siku moja alipokataa katakata kuandamana na mumewe, jungu lilifoka. Wewe mke sampuli gani usiyetaka kumuunga mkono mumeo? Haya, kaa nyumbani, kula na kulala tu, hujui jingine. Ona umbo lako sasa kama nguruwe. Si mke mrembo nilioa, wanawake ni wengi. Akatoka huko hasira zikiendelea kutokota. Usiku ule hakurudi nyumbani. Usiku kucha Lilia hakulala, mawazo tele. Siku ya pili jioni, majirani wakaitwa kumpeleka hospitalini. Luka bado hajarudi nyumbani. Madaktari walishindwa kudhibiti mimba yake. Lilia alilia, machozi kikombe tele. Kama Luka alihuzunika, ilikuwa kwa muda tu. Hakutaka kuwa mzazi katika kipindi cha uchaguzi. Kama ni kuzaa, palikuwa na muda wa kutosha. Yaliyopita si ndwele kwake. Lilia akatambua rangi halisi ya mumewe. Tamaa ndiyo ibada yake. Miaka 4 ya ndoa hajapambaukiwa hadi sasa. Hatimaye, Gavana Luka kapata alilopania. Madaraka yamemlevya sasa. Amejijengea kasri la gavana, wananchi wamegundua umdhaniaye ndiye kumbe siye. Hajali habali hali duni ya maisha ya raia. Ahadi zote alizowaahidi, kumbe yeye mwongo wa kutupwa. Ulaghai sasa ndio ibada yake kubwa. Mhubiri kesha kuwa mhadaifu. Na wanawake aliomwambia mkewe wako tele, hivyo ongezea uzinzi juu yake. Alipohamia katika kasri la gavana, alisahau kitu kimoja. Mwenziwe, mwandani wake. Mkewe mpenzi aliyependa kumwita Yungi enzi za ujana wao. Lilia aliambiwa kuwa alihitaji kuishi kijijini ili kuwa karibu na raia. Baada ya juma zima la shughuli za ofisi, gavana wetu atakuwa akirudi pale kutulia na kutafakari ya wiki mzima na kutafakari ya wiki kesho. Lilia alijinyamazia tu. Kama mke mtiifu, ashapata fununu kuwa kuna wengine, lakini hajamkabili mumewe. Hataki kuamini ndoa hii imeingia doa. Labda ni uvumi tu, lakini kuro haisemi uongo. Lisemalo lipo na kama halipo li njiani laja. Siku moja akaamua kwenda ofisini kumwona mumewe katikati ya juma. Akaambiwa ametoka tu, anarudi.
Akaamua kumsubiri pale mapokezini. Muda wa saa akaona mumewe anaingia akiandamana na mwanamke fulani, vicheko na tabasamu zimewajaa. Gavana kumwona mkewe akapigwa na butwaa, kisha akamfokea. Wafanya nini hapa wewe? Sikujua nilihitaji miadi kumwona mume wangu. Mume wako? Nikiwa hapa mimi ni gavana, si mumeo. Pigia mhazili wangu simu mfahamishe. Tena lipi haliwezi kusubiri hadi mwisho wa juma? Je, huyu mwenzangu kapiga simu naye? Lilia akauliza huku akimuelekezea kidole mwanamke aliyeandamana na mumewe ambaye wakati huu anamwangalia kama ambaye aona kinyaa. Rudi nyumbani, mwanamke wewe. Nitakuja jioni tuyamalize haya. Lilia kwa vile hakupenda ugomvi, akajiendea zake nyumbani kusubiri mumewe aje wasuluhishe mgogoro. Lazima waseme mengi leo. Huku kuishi katika makazi tofauti ndiko kunazua hayo. Ikabidi atahama aende kuishi na mumewe. Laiti angalijua. Jioni ile alipofungua mlango, badala ya salamu au dundu la mume anayerudi nyumbani, alipokezwa kofi ambalo lilimfanya kuona vimulimuli. Kisha kofi likaandamwa na teke lililomlaza kochini kama zigo lililosukumwa likajiangukia ovyo. Bumbuazi likamvaa asilie wala kuguna. Kwa muda hakuhisi uchungu, labda kutokana na kule kuduaa. Alafu ukaja mawimbi na mawimbi ya uchungu. Alilia, akaguna. Yalipopungua, akainua uso kumwangalia Nduli aliyedhani ni mume mpendwa. Kwa mbali akasikia sauti yake. Nisikuone tena ofisini mwangu, mwanamke wewe. Kuja kuniaibisha. Wapinzani wangu waseme nimeshindwa kumdhibiti mke wangu. Sembuse kaunti nzima. Na hata wageni wangu huwaheshimu na hicho kidomodomo chako. Nikisikia umetoka nje ya lango lile, utajua kilichomtoa kanga manyoya shingoni. Luka alisema kisha akajiendea zake. Akamwacha mke kuuguza maumivu yake. Kikawa kionjo hicho, mwanzo wa ngoma. Mwanzo wa ngoma ni lele. Ndoa ishaingia doa, asali ishakuwa shubiri. Utawa ukashamiri. Lilia hana wa kuzungumza naye. Akajitenga na marafiki zake maanake kila wakija mumewe alijua. Na si kichapo hicho alichochapwa. Siku moja akadhubutu kusema angemshtaki. Ilikuwa kama kachokoza nyuki. Aliongezewa kipigo juu. Kisha akakumbushwa mumewe ndiye gavana. Ana uwezo wa kufanya haki kuwa batili na batili kuwa haki. Kila mara akimuona mumewe kwenye vyombo vya habari ameandamana na yule mwanamke na watu wakikejeli kuwa alikuwa mshauri wake wa karibu. Alithubutu kuuliza nani, akajibiwa kwa kipigo kilichomlaza kitandani siku mbili. Akaonywa asicheze na ukarimu wa mumewe, atajipata nje akiombaomba. Siku moja akaamua kuripoti na liwe liwalo. Sheria si msumeno, hana familia ya kumtetea, wacha ajaribu serikali. Alipoingia kituo cha polisi hivi, hajui nani alimpigia mkuu wa kituo. Mara akaingizwa ndani ofisini mwa mkuu huyo. Akamkaribisha kwa mikono miwili, tabasamu midomoni. Mke wa gavana, umetutembelea. Natumai gavana hajambo. Tulikuwa naye wiki jana katika hoteli moja. Karimu sana mumeo. Haya, tukusaidieje? Mara moja Lilia akang'amua kwamba asingepata auni yoyote pale. Akajifanya kuwa alikuwa anamtafuta askari polisi aliyemfaa siku moja. Akatafuta namna ya kukwepa maneno mengi ya mkuu wa kituo. Akaondoka, maji yamemjaa tumboni akijua mumewe atapashwa habari kuwa alikuwa pale. Akasubiri hatima yake. Siku mbili zikapita. Kimya. Siku ya tatu akakosa kupokea simu akiwa bafuni.
Akadhani mumewe angekuja siku hiyo jioni. Hakuja. Alikuja siku 5 baada ya Lilia kwenda kwenye kituo cha polisi. Lilia alimfungulia mlango akitetema kama unyasi upepo uvumapo. Mara akashikwa nywele karibu zing'oke, kisha akabururwa hadi kwenye chumba cha malazi. Si kipigo hicho, si makofi, si ngumi, si mateke tena ya mtu aliyevaa buti. Ajabu kwamba mbavu zake hazikuvunjika isipokuwa mkono wa kushoto akijaribu kuzikinga. Mumewe akirudia tena na tena kumwambia aende akaripoti kwenye makao makuu ya polisi sasa. Alipozidiwa akapoteza fahamu. Fahamu zilipomrudia maumivu yakamvamia. Mumewe hakuonekana. Amejiendea na kumwacha afilie mbali. Alilia machozi yakamwisha. Hakujua amwite nani, maanake atakayemwita atatangaza au mumewe atajua tu. Katika hali ile ya uchungu, kilio na mtanziko wa mawazo, akaiona simu yake imeanguka chini ya kitanda. Akajiburura kuifikia. Nambari ya simu aliyopata kwanza ilikuwa ya mama mkwe. Haidhuru hata kama atamuunga mkono mwanawe. Akampigia naye akaipokea mara moja. Alisema maneno mawili tu, mama nafa. Akazirai tena. Alipopata fahamu, alijipata mikononi mwa mama mkwe, huku akiloa machozi ya mkaza mwanao. Aliradidi neno mwanangu. Alipomwona amepata fahamu akamuuliza, Luka ndiye kafanya haya? Lilia akajaribu kutikisa kichwa kukubali, maumivu yakamzidia. Akaishia kuguna tu. Haya, pole mama, tulia. Ameucheza yeye, ataumaliza yeye. Wala usiwe na wasiwasi. Hakuumizi tena mjalaana yule. Sikujua nilijikopoa maradhi namna ile. Ikibidi nitamshtaki mimi. Mchache wa fadhila, hata yangaisha mapenzi yatasahau vipi mema aliyotendewa na babako? Waama, fadhila za punda ni mashuzi. Mara moja akampigia mwanawe simu. Akamzomea na kumwambia atume ambulensi mara moja. Aliposita, mama akamwambia simu ya pili atakayopiga itakuwa ya polisi na ya tatu ya kituo cha chochote cha habari. Wakati huo Lilia yupale anayasikia lakini kwa mbali. Baada ya kupiga simu, mama mtu akajishughulisha kumtafutia mkazamwana mavazi ya kumkinga na baridi. Alipojaribu kumvisha, maumivu yakamzidia. Kabla ya kupoteza fahamu, Lilia aliusikia mlio wa ambulensi kwa mbali. Alipozinduka alijipata kitandani. Chumba cheupe pe, yu peke yake. Lazima ni chumba cha wagonjwa wenye chao. Siku 3 akawa pale kitandani hajiwezi. Mama mkwe yuaja kila siku kumuuguza mkazamwana. Hakuona hata kivuli cha mumewe, wala hakumuuliza mama mkwe alikuwa wapi mwanawe. Siku ya 4 aliamka na kupata hakuwa peke yake. Kuna mtu kando yake, lakini asingeweza kumtambua maana kafungwa bendeji usoni. Mguu mmoja umeinuliwa, bila shaka ulikuwa umevunjika. Lazima ameletwa usiku wakati Lilia akiwa amelala fofofo, usingizi uliochochewa na dawa alizokuwa akipewa. Lilia hakumwangalia sana, maana dawa zilimlemea, alilala tena. Mchana alipokuwa mama mkwe akaelekea kwenye kitanda cha yule mtu. Lilia hakuelewa, labda mama mtu alimjua mgonjwa yule. Bwana gavana, uko hapa? Mama akamuuliza mgonjwa. Lilia akashtuka. Gavana yupi huyu na mbona wamo chumba kimoja? Mgonjwa hakujibu. Aliguna tu. Ikawa mama akija anakwenda na kumjulia hali mgonjwa huyo, kisha anarudi kwa Lilia kumshughulikia. Lilia alipotaka kuuliza alikuwa nani yule, mama akamnyamazisha. Hakuwa na nguvu za kumshawishi mama kumwambia mengi, akalala tena. Siku 3 zikapita. Lilia amepata nafuu kidogo. Hajambo sana. Mgonjwa mwenzake amepata watu wanaokuja kumtembelea. Wengi.
Lakini hajaona mtu ambaye aonekana kuwa jamaa yake. Marafiki tu na wafanyakazi ambao walikuwa wamekunja nyuso zao. Jioni ya siku ya tatu akawasikia wauguzi wakisema mgonjwa huenda asiweze kutembea tena, maana alihusika katika ajali mbaya sana. Nusura aage dunia, lakini siku zikawa hazijatimia. Siku ya nne mama mtu akaja, akamwendea yule mtu, akamwangalia kwa muda. Luka, Luka, Luka. Lilia akashangaa. Siku nne wamekuwa chumba kimoja na mumewe na hana habari. Mama mtu akaendelea, yu wapi yule kiruka njia wako? Wajua yuko wapi? Amekuja siku ya kwanza kukuona. Siku ya pili alipoambiwa na daktari kuwa huenda usiwahi kutembea tena, aligeuka na kuondoka. Hajaonekana tena. Waona sasa? Uliacha mbachao kwa msala upitao. Ulimfanya mkeo ngoma kwa sababu ya hawara ambaye hakuthamini hata chembe. Sasa angalia, atakutunza nani? Atakuuguza nani? Maana kwako fadhila za punda ni mashuzi. Mama mtu alimgeukia mkazamwana na kumwambia kuwa daktari alikuwa ashasema kuwa ameruhusiwa kwenda nyumbani. Lilia aligeuka na kumwangalia mumewe. Hakuwa na hakika, lakini alidhani aliona chozi moja likitiririka kutoka jicho lake la kushoto ambalo halikuwa limefungwa kwa bendeji.